Kwa hivyo viongozi wawili wakaja pamoja, wakaona ikiendelea hivi damu itazidi kumwagika nyingi, na tunataka nchi yetu iendelee. Kwa hivyo wakaja wakapeana mkono, na wakapeana mkono, si kupeana tu basi yaisha, wakapeana mkono kwa point tisa, makubaliano tisa, wakaandikiana kuwa kitu fulani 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 tutafanya kazi pamoja kuhakikisha kuwa yatatatuka, nchi yetu isiwe kila miaka 5 iwe kuna vita, isiwe hivyo, yani iwe kama nchi zingine watu wapiga vita, viongozi wachaguliwa kihalali na mambo yaenda mbele. Sasa mimi kama mtu wa ODM nikaona hii ni nafasi, sasa tuko na window au dirisha la kuwa tuweza kutafuta mambo yetu yakasuluhishwa, kwa sababu sasa Mheshimiwa Raila yuapatana na rais wa nchi Mheshimiwa Uhuru, na huku ni Jubilee, huku ni ODM, vile vyama viwili vikubwa. Vinara wetu wawili sasa wamefanya nini? Wameshikana. Kwa hivyo ule moyo wa Raila na ile mamlaka ya Mheshimiwa Uhuru ikija pamoja, sisi wa Pwani tunaweza tukapata suluhu. Ndio baada ya si kwamba sikujaribu, nimejaribu sana viongozi wa mashinani. Nilizungumza na Mheshimiwa Mwashetani bungeni kitambo kuhusu ya masala ya Kanana, kwa sababu yeye ndo mbunge wa hapa rasmi ile official, mimi ni wa Kwale nzima, nikaona nizungumze naye, na huko bungeni nikamsimamisha, nikamuuliza maoni yake. Yeye akasema alizungumza na wananchi wa Kanana wakubali wapewe eka tatu tatu na title deed, alafu akishapewa title deed basi itakuwa ni afadhali kuliko uwe na ekari nyingi na huna title deed. Sasa mimi sikushindana naye hapo hapo, lakini sikukubaliana na hayo maneno, kwa sababu kama wewe una ekari 12 ama ekari 50, sasa kwa nini ukubali ekari tatu? Zile ekari tisa zimeenda wapi? Zaenda wapi? Na zile zingine zaenda wapi? Kwa hivyo sikukubaliana naye, na nikasema tukiendelea kama hivi, hii pwani, hii Kwale itabadilika. Baada ya miaka 20 sura ya Kwale County itabadilika. Kutakuwa na watu hapa ambao si wale walio hapa sasa, tukikubali hivyo, kwa sababu leo jana Vidziani walishavunjiwa nyumba wao, walisimamisha court order, lakini sasa wana kama hivi tu kote walikatiwa miti yao na nyumba zilivunjwa. Sasa kidogo hapa Kanana kuna nafuu zaidi, kwa sababu bado kuna nyumba zimesimama na bado kuna miti mingine imesimama. Kwa hivyo jana Mvidziani, leo Kanana, kesho itakuwa mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hivyo lazima tuzuie masala hayo. Ndo nikaona hii nafasi, nikayapima yale maneno na zile ripoti. Moja wa ripoti nilosoma, watu wa Vidziani kamati yao pia imefanya utafiti na wako na ripoti kadhaa na kadhaa. Juzi namtayarishia sasa kuko nikutane na Mheshimiwa Raila ile Ijumaa kabla ya Jumatatu sisi kwenda, lakini mpoenda Ijumaa, kwa sababu kuko niko Nairobi, niko bungeni, mpoenda Ijumaa ofisini kwake, ikawa ameitwa ghafla aende kwa mazishi, kulikufa wakili mwingine Nakuru yazikwa ghafla. Kwa hivyo ikashindikana, nikaambiwa na nikalia, nikasema mkiniambia Jumatatu kukutana na Raila, hizi siku 3 bado kutakuwa na hasara. Ripoti ambayo kuko namfanyia Raila, kwa sababu nimemwandikia barua nikatengeneza faili ya ripoti ya kesi za ardhi tofauti tofauti hapa Kwale. Kwa hivyo nikaweka Vidziani, Kanana na sehemu zingine zingine, Kinango. Sasa hii hakuna eneo bunge ambao haina shida ya ardhi. Na mimi kuko kwenye kampeni 2016, kwa wale waliosikia kuko nikisema chagueni chama kizuri, kwa sababu una kiongozi mzuri, kisha hususan kwa urais, kwa sababu usipofanya hivyo, nikamwambia vile ninavyoona mambo, baada ya kura za 2017 hii mambo ya ardhi ndio itazidi kuchipuka, na ikuwa hivyo hivyo. Sasa hii kuna kesi pengine kama hivi Kanana miaka mingi mwasumbuliwa, lakini safari hii ndio watu wasikia sana masala ya kufukuzwa. Kila saa hii eneo bunge la Kwale County liko na hiyo shida. Kwa hivyo nikasoma na katika ripoti, unajua kuko nasikia fununu tu kuwa makamu wa rais Mheshimiwa William Ruto yahusika pengine na masala ya Kiscol, pia yeye ana interest, yani kuna share ama nini, kuna watu maneno mengi yazunguka mashinani. Lakini alafu baadaye nikaja nikaona report kuwa alipokuwa waziri yeye wa ukulima alikataa watu wa Vidziani walipwe, kwa sababu kwa watu wa Vidziani wanaambiwa ni ripoti yenu chairman. Na nashukuru leo watu wa Vidziani kwa hapa, kuna watu wengine naona Mchinjirini na sehemu hizi za karibu majirani pia wamekuja leo kuwa pamoja na sisi.
Nikaona kwenye ripoti yao kuwa alipokuwa waziri wa agriculture, watu wa Vidziani kuko wahamishwe walipwe. Kamati ya bunge ilisema hivyo, wahamishwe, walipwe fidia, lakini yeye akaenda akakanyagia, akasema pia wasilipwe, waondolewe tu kama hivi ambako kwa watu wa Kanana wanaondolewa bila hata shilingi. Kwa hivyo sasa nikajua, oh, ni upande mmoja. Kwa hivyo wajua, tukizungumza serikali saa ingine huwa tunaona mara nyingi tu, huwa saa ingine tunaona kama serikali nzima imeamua kitu. Na vile nilikuwa naona giza, nikienda kwa kamishna naona giza, nikienda kwa gavana giza, yaani haiji wazi. Nauliza nani alioamrisha watu wafukuzwe, ni sipewi jina. Na nikiuliza ni mradi gani wa serikali, kwa sababu miradi ya serikali huwa imeandikwa, ina report, huwa imeanza kitambo sana. Kwa mfano kama ni hii barabara ya Dongo Kundu sasa inajengwa, ilianza pahali, utaona ripoti na ripoti na ripoti, na kama kuna map zimechorwa, watu hawa itabidi waondoke kuweka nafasi ya barabara na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo ya serikali huwa yako wazi. Kwa hivyo ukiona kuna giza nyingi, ujue si serikali yote, kuna watu ndani ya serikali ambao wako na mamlaka tayari. Kama ni kupigiwa kura, washapigiwa. Kama ni kuandikwa kazi, wasiwajua viongozi wengi katika serikali pia si wa kupigiwa kura, wameandikwa kazi. Kama ni kuandikwa kazi, ashaandikwa, sasa anatumia mamlaka yake vibaya, na si kwamba ati serikali yote inajua. Kwa hivyo nikajua kesi hii ya Kanana ni kama hivyo. Kuna sehemu wanafanya haya mambo bila kushauri sehemu nyingine, yaani si mradi wa serikali rasmi kuhamisha watu wa Kanana. Kwa hivyo ndo nikasema wacha niende upande huu mwingine, huu wa handshake sasa. Ndo nikaenda kwa Mheshimiwa Raila. Siku nyingi huwa namwambia habari ya shida za Kwale County, na mwaka jana nilizungumza na yeye kuhusu Vidziani, kuko alipewa siku 3 kama mlivyoambiwa, na nikaenda ofisi. Bahati ya Mungu kuko nimeweka appointment na yeye siku ya Jumatatu, wanafurushwa Jumanne, siku ya pili yake. Kaa nimeweka appointment ya mambo mengine, hata si mambo ya Vidziani, lakini Mwenyezi Mungu ikaja perfect time, nikazungumza naye hapo hapo, akampigia Mheshimiwa Swazuri simu. Na wale tulioenda nao juzi walimsikia Raila akisema kuwa yeye ndo aliopigania Mohamed Swazuri apewe kazi ya mkubwa wa National Land Commission, yaani ile commission ya kusimamia ardhi Kenya nzima. Akapigania, kumbuka yeye hayuko serikalini pale sana, bado yuko kwenye upinzani, lakini akapigania akasema hii nafasi ya chairman wa National Land Commission ya Kenya nzima lazima ipewe Mpwani, kwa sababu Pwani ndio kuna shida nyingi za nini? Za ardhi. Hata juzi alisema, wale walioenda ni mashahidi wangu, asema Swazuri amemwaibisha sana. Nafasi kubwa kama hiyo amempatia Mpwani, kisha mtu wa kutoka Kwale, alafu yeye akaenda akafanyia biashara hiyo nafasi, na alikuwa na nafasi nzuri sana kuweza kusuluhisha zile shida za nini, za pwani huu muda. Na pengine kama angefanya vizuri, huenda pia rais pengine tungetafuta njia ya kuweza kumregesha tena ili aendelee, lakini yeye akafanya biashara na hizi sehemu, kwa sababu mimi sababu ya kuita pia Vidziani waje hapa leo, kwa sababu wanakabiliana na hiyo hiyo. Mwenye yule anapiga watu wa Vidziani vita ni Kisco, na hapa Kanana ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ni same story. Kwa hivyo sasa yeye mtu wa Kwale apiga vita watu wake. Kwa hivyo ndo nikaongea naye nikamwomba apigie, akaniuliza sasa yeye, wataka sasa nishakusikia, wataka nifanyeje? Kwa sababu nikaona ni jambo la dharura, dharura ni kusimamisha matingatinga, sio? Kwa hivyo sikutaka kumpatia list ya mambo mengi. Unajua ukimpatia mtu sasa mambo mengi afanye, si alafu atashindwa hapo. Kwa hivyo nikaona nichague lile moja muhimu, na nikamwambia naomba umpigie waziri wa usalama Matiang'i, umwambie wasimamishe, kwa sababu bila polisi si rahisi kufukuza watu. Na mkubwa wa security kwenye county ni baada ya polisi hawa ni DCC, alafu county commissioner. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila hapo hapo akainua simu akampigia Matiang'i. Matiang'i akasema twende ofisini kwake saa 6 na makaratasi tu yoyote, yani ya kueleza ile shida. Ndio tukafika hapo tukaonana naye, na yeye hapo hapo akapiga simu vile mlivyoelezwa, akapigia Regional County Commissioner, akamwambia sasa hivi pigia County Commissioner huko Kwale wasimamishe hiyo masala ya kufukuza watu wa Kanana. Lakini nikipigia Lois ambao ndio yanisimamia hii sehemu, akaniambia saa hii jioni hatuwezi kujua. Ndio Jumanne tukahakikisha.
Sasa nitasema kwa langu Jumanne saa 2:30 asubuhi Lois anipigia. Siku asema saa 2 wanaanza kwako, naambiwa eh? Huko akianza saa 2 kamili. Lois akanipigia saa 2 usiku, saa 2 asubuhi, saa 2:30. Kwa hivyo najua saa 2 watakuwa washaanza. Sasa siku ya Jumanne anipigia, mimi niko Nairobi bado niko nyumbani. Kwa hivyo leo nitakubali. Anipigia nikaona hivi simu yake, nikasema sishiki. Akapiga, kumbuka eh? Akapiga akapiga mpaka ikakata. Akapiga mara ya pili, nikasema sishiki. Kwa nini niko mwoga amba? Tujaribu hii bidii yote, lakini pengine matinganinga bado yafanya nini? Bado yalima. Sasa itakuwa kibarua chengine hicho. Na mimi siku 11 namtafuta Raila. Mwanzo nikaambiwa ameenda nje ya nchi Niger. Haya, akawa na mikutano mpaka akawa mwanzo akaiona kifo, akaenda kwa mazishi. Haya, sasa na hivi tushakutana, kumpata tena itakuwa ngumu. Unajua mamangu alipofariki ilikuwa kwa hivyo hivyo, niliamka saa 8 usiku. Mwanzo mimi kwa naona itasimama siku moja tu, alafu irudi. Leo siku ya ngapi? Wiki sasa, siku ya 7 leo toka isimame. Kwa hivyo mimi najua na sote tunajua kuwa kuna Mwenyezi Mungu ndio mkubwa wa wote. Hakuna lisoweza kufanyika bila Mwenyezi Mungu. Na si lazima upewe mifano ya Qur'ani, sijui ya siku za mitume, si lazima upate mifano ya Biblia, sijui David and Goliath, sijui nini. Si sasa tunaona mfano hapa hapa. Tumeona hapa hapa. Na kwa hivyo tena natoa shukurani kwa hao viongozi wawili na shukurani kwa handshake. Bila handshake hayo hayangewezekana. Kwa hivyo usisikie mtu ya kudanganya habari ya handshake akakwambia, wajua wananchi huwa wapata shida sana. Leo Zuleikha yasema hivi, kesho yaja mwingine asema opposite vingine. Sasa huwa watatizika, lakini tutumie nafasi kama hizi kuona mifano sisi wenyewe kujua yule anayesema kweli nani. Watu wengine hudanganya watu vizuri sana, maneno matamu kadanganyika. Ndio chairman anasema siku za kampeni akija kila mtu ni wewe, ni wewe. Mwanzo ukibumula 1000 basi ni yeye, ni yeye. Kila mtu 1000 kwa mfano. Sasa mimi nasema pesa ile angalau ina nafuu. Ni yeye, ni yeye, lakini kumbe ile 1000 ni ile ameuza hiyo shamba yako. Alafu yaje ya kupa wewe. Ni hivyo hivyo, hata si ni hivyo, ni huwa ni hivyo tu kabisa. Ama pesa yako ya ushuru uliolipa ujengewe barabara, ashaiba, hiyo ndio haja kukubumula wewe. Lakini yule mtu mkweli mwamjua ni yuko na nyinyi, pengine maskini, akipewa nafasi ya uongozi anaweza kuwa kiongozi, hamumpi, mwasema mwanzo huyu maskini ataweza kushika hizi pesa zote kama hizi. Si kweli. Mtu akiwa ni mkweli na uyoaminika hivi sasa mashinani, pia ukimpa cheo atakuwa hivyo hivyo mwaminifu kabisa. Kwani Gavana Mvurya alikuwa na ile mali yote ako nayo sasa kitambo? Si sisi ndo walipiga, tulimpa kura, tulimpa kura. Halo. Halo, ama ongea, ongea.